Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize vizuri mtu wa Mungu.
Listen careful.
Nimesema kuna maeneo yanatakiwa kukuimarisha.
I said there is a place to make you strong.
Alafu ukikutana na wahuni ujaribu kuwajibu na wewe kihuni.
When you meet with forces,
Sema amen.
you must answer according to them.
Yaani wahuni wanatakiwa wajibiwe kihuni. Wahuni ukiwajibu kistaarabu,
If you
wahuni wanatakiwa wajibiwe kihuni. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
on the Jew, the angel Gabriel was sent with God.
Sikia.
Listen.
Alitumwa na Mungu.
He was sent with God.
Ni Mungu alimtuma Gabrieli.
God sent Gabriel.
Sio Gabrieli alijituma, no.
He didn't send himself, but he says
Lakini anasema alitumwa kwa mwanamwali.
he was sent to the virgin.
Mwanamwali. Jina lake aliitwa Mariamu,
Her name was Mary, to the city of Nazareth.
kwenye mji wa Nazareti huko Galilaya.
It is in Galilee.
Alipofika akasema, salamu uliyepewa neema.
Now when he reached there, he said, you have been given a grace.
Ala. Kumbe kwanza alikuwa na neema.
First of all, he has a grace.
Sema amen.
Say amen.
Kwanza alikuwa na neema.
First of all,
Nisikize vizuri.
listen carefully.
Salamu uliyepewa neema. Bwana yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Salamu uliyepewa neema. Sasa ukikaa kwenye tumbo kwa mtu aliyepewa neema, ni lazima kitakachozaliwa kitakuwa na neema pia.
If you stay in the womb of a favored one, you will have a grace also, because first of all,
Sema amen. Kwa sababu kwanza, salamu uliyepewa neema. Kabla ya malaika kwenda kwa Mariamu, Mungu alitanguliza neema kwa Mariamu.
rejoice, you have favored one. Before God take first the grace to Mary.
Mungu alitanguliza neema kwa Mariamu.
The grace went first to Mary.
Malaika anakwenda kuthibitisha ile nguvu ya Mungu ndani yake.
The angel fulfilled the power of God inside her.
Anasema Mungu, Bwana yu pamoja nawe.
He said, God is with you.
Bwana yu pamoja nawe.
God is with you.
Sasa kama Mariamu alipewa neema, maana yake lazima hata atakachokibeba na kilichokuwa ndani yake kitakuwa ni cha neema pia, kwa sababu kinaishi kwenye tumbo la neema.
What will bear and what is inside her, it is a grace one, because it is living inside the womb, which is grace.
Sikiliza.
Listen.
Wakati anazaliwa Samson,
When Samson was born,
wakati anazaliwa Yohana,
when John was born,
ililazimu Zakaria amjue Elizabeth. Sema amen.
Lazarus have to know,
Ilitakiwa Manoa na inasema akamjua.
he know,
Baada ya mume kumjua mke, ndipo akazaliwa Samson.
after a man know a woman, it is when Samson was born. Listen.
Baada ya Isaka
After Isaac,
kabla hajapatikana, Abraham kumjua Sara, ndipo akapatikana nani?
before he was obtained, Abraham knew Sarah, and that's why Isaac was born.
Isaka. Kumbe alipatikana kwa sababu Ibrahim aliingia kwa Sara.
So he was obtained because Abraham go to Sarah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bikira Maria, angalia maneno haya,
Look unto these words.
Bwana yu pamoja nawe.
The Lord is with you.
Ala. Kumbe
Now it means
ndio maana Yesu hakuanza kufanya kuuza machungwa na akaja kuwa nini?
that's why Jesus didn't become an orange seller.
Mimi ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Mimi kabla sijawa mhubiri nilikuwa muuza bangi. Sijui. Unaelewa vizuri? Lakini Yesu hakuanza kuuza bangi. Amos anasema alikuwa muuza mikuyu. Lakini Yesu hakuuza maparachichi.
Jesus did not sow
Kwa nini? Kwa sababu alitoka kwenye tumbo la neema.
It is because he came from a womb which is blessed.
Hebu endelea hapo kidogo.
Mstari wa 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Nani alifadhaika? Nani alifadhaika? Mariamu ndiye akafadhaika.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Sikiliza.
Listen, look,
Tazama, utapata mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu.
you conceive a son, and his name you will call him Jesus.
Hili jina la Yesu sio jina la Mariamu alilitamani, ni jina ambalo malaika alitoka nalo mbinguni.
This name of Jesus, it is not name made.
Sema na anasema yeye atakuwa mwana wa aliye juu.
It is the name came from heaven. And he says he will be the son of the highest, the son of the highest one,
Sikiliza, atakuwa mwana wa aliye, nisikilize, mwana wa aliye juu.
the son of the most high one.
Nataka kueleza hoja ngumu hapo. Ni mwana wa aliye juu.
It is the son of the Most High.
Kwa hiyo maana yake hata mbegu ambayo inakwenda kukaa kwa Mariamu ni mbegu kutoka,
So even the seed enter Mary's womb comes from heaven, not from Arabia, not from Rome, not from Italy, not from Damascus, not from Ephesus.
sio kutoka Maka, sio kutoka Uarabuni, sio kutoka Rumi, sio kutoka Italy, sio kutoka Dameski, sio kutoka Efeso, ni mbegu kutoka juu.
It is a seed from highest.
Ataitwa mwana wa aliye.
Because it is the son of the Most High.
Utamchukua mtoto mwanamume
You will conceive a son,
na jina lake utamwita Yesu.
and his name, you will call him Jesus.
Kwa hiyo hata jina hili sio kwamba Mariamu aliangalia kwenye dictionary
So even this name, it is not that Mary looked it from dictionary, as you are called Ezekiel and Daniel.
kama wewe unavyoitwa Ambokile, Amenye, Ambindulile, Ambikwege, Mwasampeta, Mwakajugu na Mwakapela.
No.
Ni jina ambalo mbingu linaliachilia
It is the name released from heaven.
kwamba mtoto huyo mwanamume jina lake ataitwa Yesu.
That this boy, his name will be called Jesus.
Nisikilize, jina hili ni jina ambalo ni Mungu mwenyewe alilitoa duniani.
Listen carefully. This name, it is the name that given from heaven to the earth.
Sema amen.
Say amen.
Ni jina ambalo halikupatikana.
It is the name by which was not obtained.
Ndio maana leo ukimkuta mtu anaitwa Yesu na wewe, haleluya,
If you find somebody is called Jesus. Hallelujah.
nani Yesu? Wewe ni hata sio, yaani ninaogopesha. Lakini angalia majina mengine ya kina Petro, ya kina Filipo, ya kina Mpezi, ya kina Muhammad, ala samani, ya kina Biblia.
Look unto other names like Peter, Philip, David, Muhammad,
Ya sikiliza ninachofundisha.
all are common name.
Jina la mtoto huyu ataitwa nani?
But the name of this baby is a boy.
Ni mtoto wa kiume, hatazaliwa wa kike. Jina lake ataitwa Yesu.
His name will be called Jesus.
Mbingu inakuja na mbegu, mbingu inakuja na mtoto, mbingu inakuja na jina.
The heaven came with the seed. It came with the son.
Sema naye.
It came with the name. Say amen.
Ndio maana Biblia inasema ni jina ipitalo majina yote.
That's why the heaven says the name above all names.
Lakini mwana wa aliye
But the Son of the Most High.
wapi? Ala, ni mwana wa aliye juu. Sasa unajua nini maana ya mwana aliye juu?
Do you know what is the meaning of the Son of the Most High?
Mwana wa aliye juu. Mungu wetu yuko juu.
The Son of the Most High. Our God is Most High.
Na sisi ambao tuko sehemu ya ufalme lazima tuwe juu.
And if you are the part of kingdoms, we must be Most High.
Unachotakiwa kukifanya lazima kiwe juu.
What you must do, you must come from the highest.
Kwa Maria alikuwa na jina la mtoto wake
So Mary had the name of her baby
kabla hajapata mimba, kwa sababu story, malaika anakuja na story kwamba nimetumwa nije nikupe habari, umepewa neema, Bwana yuko na wewe, uko pamoja naye.
before she conceived, because the angel came with a story that I was sent to give you that your favor, the Lord is with you, you are with him.
Kwa hiyo hata kitakachozaliwa, tuendelee kidogo, naenda kumaliza.
So
Mstari wa 33.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ngoja kwanza. Hii sasa habari nyingine.
This is another news.
Huyu anayezaliwa anakwenda kuwa mmiliki wa nyumba ya Yakobo.
The one that will be born will reign the house of Jacob.
Ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
His kingdom will be endless.
Huyu anaenda kuzaliwa kwa Mariamu, kwanza anakwenda kumiliki, anazaliwa kuwa mmiliki,
The one will be born with Mary. First of all, he is going to possess. He'll possess,
na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
and his kingdom will be an endless kingdom.
Jana nilikuwa.